Wakaaji wa hapa Embu Town, na sisi ni watu ambao hatujafurahi. Mwanzo, we don't understand why kuibwe mara ya kwanza kwa duka fulani, kuibwe mara ya pili kwa duka fulani, kuibwe mara ya tatu, na ni siku zimefuatana, then the security officers bado naona wanaregea. Nimesikia County Commissioner yuko na mkutano wa watu wa miraa. You cannot hold mkutano wa watu wa miraa wakati kuko na crisis town hii. Tunataka tukubaliane sisi sote ya kwamba either county government, national government waungane watupatie security ama sisi tujipee security sisi wenyewe.
The county government, ukiangalia tauni yetu ya Embu imekuwa kama giza, no security lights, hakuna mwangaza. Ile yote iliachwa huku yote ilichomeka, na ikichomeka hakuna kureplace, na sisi tunalipa kodi, we pay licenses, tunalipa cess, tunalipa kila kitu. We are now demanding that from today all the lighting system, the street light of Embu town zote zikuwe zimewaka, ndio biashara zetu zikuwe zimemulikiwa.
Hao askari ndio wamekuwa wakiungana na wezi, kwa sababu haiwezekani duka inakuja inapigwa ambayo iko katikati ya more than 6 banks hapa Embu Town. Na sisi hiyo maneno tumekataa. Ile mambo ambayo chairman amesema wa biashara Mungatana, maneno ambayo ni ya county security, hakuna rights zote zilizima zile ambazo ziliwekwa na ile serikali nyingine. Na hawa watu wengi ambao wamekuja hapa wameanza kutuiba mwezi uliopita ni wale watu ambao waliachiliwa na rais. Rais aliachilia wezi wote ambao walikuwa wamebakisha miezi 3 wakakuja hapa town. Sasa town mzima tunahangaika.
Sisi tukikukamata kama we ni mwizi, jela yetu ni mbinguni. Kwa hivyo hata wenye wanapora, either unashirikiana na polisi ama wanasiasa, we tu kuwa ready.